Wakulima wa kahawa humu nchini wana kila sababu ya kutabasamu baada ya ubalozi wa Italia humu nchini kutangaza kupanua soko la zao hilo nchini Italia. Hayo yakijiri, kundi la Wakenya kutoka jamii chache wameitaka serikali kutenga nafasi zaidi za uongozi kwa jamii hizo ili kupata uwakilishi bora serikalini. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa na taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Balozi wa Italia Roberto Natali ameahidi kuhakikisha zao la kahawa linapata soko ughaibuni. Aidha, amewataka magavana kutoka kaunti zinazokuza kahawa kushirikiana kuhakikisha wakulima wanafaidika na zao hilo.
Increasing local consumption and high international demand are key for both boosting the coffee market and create new jobs.
Kundi la Wakenya kutoka jamii chache wameitaka serikali kutenga nafasi zaidi za uongozi kwa jamii hizo ili kupata uwakilishi bora serikalini.
When we don't have a representation ya minority in county assembly, in the county government, we are nowhere to be seen.
Wasomi kutoka taasisi mbalimbali wakishirikiana na baraza la magavana wameanzisha mchakato utakaobuni mbinu mwafaka ya kufadhili miji mikuu barani Afrika kimaendeleo.
The issue of financing cities, especially African cities. So we think that we're at the right place in Nairobi to tackle and to discuss about this issue. So.
Sekta ya utalii jijini Nairobi imeanza matayarisho ya mapema kulenga wageni watakaofika humu nchini msimu wa Krismasi mwezi Disemba. Kulingana na washikadau wa sekta hiyo, matayarisho hayo ni kuhakikisha utalii unaimarika.
A ceremony that we look forward to within the group that really celebrates the start and advent of Christmas.
Kundi la vijana katika mtaa wa mabanda wa Landimawe, kaunti ya Nairobi, limechukua jukumu la kusafisha na kuondoa takataka iliyorundika mtaani humo. Kulingana na vijana hao, hatua hiyo imeafikiwa kwa lengo la kuzuia kuzibwa kwa mabomba ya maji taka wakati wa mvua nyingi. Geoffrey Nyongesa, NTV.